Dunia, dunia, dunia. Tupo katika dunia ambayo wanawake wapo na akili kubwa sana, wako na nguvu ya akili, wako na nguvu ya kutawala. Mwanamke amekuwa sio mtu mzembe, bali yuko na maarifa ya ajabu sana, yuko na uelewa usiokuwa wa kawaida. Hili jambo ni jema sana na tunaweza tukapiga makofi juu ya wanawake, lakini hili jambo limekuja kuumiza mioyo ya wanaume wengi sana, maana hakuna mwanaume anayependa mwanamke mwelevu, hakuna mwanaume anayependa mwanamke mwenye akili. Wanaume wanasimama na kujiinua na kusema hakika tuwapongeze wanawake, lakini ndani ya mioyo yao wako wanalia machozi. Oh my God. Sasa nilitembelea chuo kimoja, nilipotembelea kile chuo nikakutana na wadada fulani, nikakaa vizuri, nikapata kuwauliza swali moja ili nipate kujua. Nikamuuliza dada, dada, akaniambia yes papa. Nikamwambia samahani, hivi kwa nini nyie wanawake wa vyuoni huwa hamtembei na wenzenu wa vyuoni, mnatembea na watu wazima? Wa yule mwanamke akapata kunijibu kitu kimoja, akasema sikia nikwambie bro, hawa wanaume ambao tuko nao chuoni bado hawajitambui. Nikasema hawajitambui na mko nao mnasoma semista moja mnakuta? Wakasema ni kweli bado hawajitambui, hawana uelewa. Nikapata kujiuliza swali, bado wakawa wameniweka katika njia panda. Nikaendelea kufanya tafiti zangu, lakini nikatembelea wakati wanafundisha kwenye semina, wakiitwa watu kwenye semina, nikawa ninaona wanawake ndio wengi sana, bali wanaume wako watatu ama wawili ama 10 fulani, ila wanawake unakuta ni zaidi ya 100 wameenda kupokea maarifa. Nikasema no matter what, wacha niende katika mabanda ya video. Nikaenda kwenye mabanda ya video nikakuta wanaume wengi sana wako wanacheka ha ha ha, sijui nini imeshinda, sijui nini imeshinda. Oh, nikagundua hapa ndipo ambapo wanaume wanapigwa overtake ya maarifa, maana katika sehemu ya kupokea maarifa unakuta wanawake, na katika sehemu ya kupokea ujinga, starehe starehe, unakuta wanaume ni wengi. Ndio maana ukitembea hapa utakuta wanaume wengi sana kuliko wanawake. Shetani amepiga wanaume, wamekuwa wana akili changa, bali wanawake wa leo wamekuwa na maarifa makubwa sana, wamekuwa na uelewa mkubwa sana, wamefikiri kitofauti kuliko wanaume, wana kapasita kichwani mwao isiyokuwa ya kawaida. Oh my God, hii changamoto ndo imetokea, imevunja mahusiano mengi sana. Mwanaume anaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye akili yake iko full charge, akili inawaza mbali sana. Huyu mwanamke anakuwa na uelewa usiokuwa wa kawaida, bali mwanaume anakuwa na uelewa wa timu ya Simba na Yanga. Shetani ameshika watawala wa kiume, wamekuwa ni mazumbukuku, bali sio waelewa, bali wanawake wa sasa wamekuwa na uelewa mkubwa sana, na hii ndio iliyosababisha masingle mothers wengi sana, ndio iliyosababisha wanawake wengi sana washindwe kuolewa. Ni kwa sababu wanawake wako na uelewa mkubwa, wako na IQ ya hali ya juu. Sijasema kana kwamba hawako wanaume wenye uelewa, wapo, bali ni wachache, 100%, ila ukigawa 60% iliyobakia, wanaume wengi sana wamekuwa hakuna uelewa, bali wanawake wengi sana 70% wako na uelewa mkubwa sana, kwa sababu mwanamke ukifuatilia tamaa ya mwanamke iko katika kusikia. Ndio maana ukitembea katika sehemu za kusikiliza, sehemu za semina, utakuta wanawake wengi. Ukitembelea sehemu za mafundisho, wanawake wengi. Sehemu za ujasiriamali, wanawake wengi. Na hii ndio iliyowapa power na maarifa makubwa sana. Wanawake wamekuwa wana nguvu, wanaweza. Wanaume wameshuka kimya chini. Mwanaume anaona bora nikae sehemu ambapo mwanamke anachezesha mawowowo, nikae nitulize akili zangu. Wakati huo huo mwanamke anakaa anasema kuna mtu fulani nikiingiaga TikTok, nikiingiaga YouTube, nikiingiaga wapi, yukogo anafundisha maarifa. Hawawezi wakafanana maarifa hata siku moja. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu aende akatawale, aliyomfanya pale ni Adamu, sio Eva. Eva alikuja badala ya Adamu, tumfanye mtu akatawale. Ndio maana mwanaume akikaa na mwanamke yoyote ambaye yuko na uelewa wa juu, yuko na maarifa ya juu, huyu mwanaume hatatawala. Ndio maana atajitahidi atoke akatafute sehemu ya kutawala. Oh my God, nasema hujanielewa. Mwanamume yoyote akikaa na mwanamke ambaye yuko na ufahamu wa juu, na sio uelewa tu, mpaka utendaji kazi unaonekana kwa huyu mwanamke, huyu mwanaume ataona hapa siwezi nikatawala. Kama ni mume wako, utakuta anakimbilia kwa vya usigeli, utakuta anakimbilia sehemu, ili mradi tu apate kutiiwa. Lakini haimidiwe Mungu wa leo. Amesema nije nimkumbushe mwanaume mmoja, yule mwanaume aliyopotea, aliyotoka katika uasilia wake wa kiume. Mungu ananiambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kijana ambaye unanitazama, piga kifua chako, tumia muda mwingi sana kujifunza mambo mengi sana. Call me man thinker, no matter what.
Sikiliza hii, ili uheshimiwe ni lazima uwe na maarifa, na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kijana wa leo ni mdogo sana, miaka 18, yani yuko bize kutazama picha za ngono, yuko bize kutazama picha za ngono. Ndio maana vijana unakuta wengi wakogo wanafanya masturbation, no future ya mbele. Huyu mwanamke wa miaka 17 tayari ameanza kutembea kwenye masemina, ameanza kutembea kwenye masemina. Hauwezi ukamfananisha na kijana anayeangalia picha za ngono hata siku moja, never. Kuna vitu vingine sio Mungu ametuacha sisi, ndio tumemwacha Mungu. Call me kaka wa madhabahuni, no matter what, niite Apostle Alex Man Thinker. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.